Katika dunia hii kuna mapito mengi sana, na kama mtu wa Mungu ni lazima ukapate kusimamia wokovu wako. Kunaye nabii katika Biblia alinitia moyo sana na akanipatia msukumo wa kutengeneza hili shairi. Huyu nabii kwa jina lake aliitwa Nabii Eliya, na niko tayari kuwaletea shairi. Mada yake ama kichwa yake ukitaka ni ujasiri kwa mtu wa Mungu. Karibuni. Mbele yenu nimesimama, siri ya ujasiri niwape. Tega sikio siku ya leo, siri yake uipate. Kumcha Mungu hakika bayana siri tapata. Ukimcha Mungu ndugu yangu, kama yatima hautaachwa. Ya Eliya wayajua, sina budi kuyasema. Mateso alipata, ujasiri akuacha, maana alijua ana Mungu Jehova Shama. Kumcha Mungu ndugu yangu, kama yatima hautaachwa. Uongozi wa mfalme Ahabu, uovu ulizidi, ilibidi Eliya asivumilie uovu huo. Kwa msukumo wake Mungu, kiangazi alitabiri, kimcha Mungu ndugu yangu, kama yatima hautaachwa. Baada ya kutabiri mashariki, Mungu kamuongoza. Chakula na kinywaji kimiujiza alikipata. Hiyo ni thibitisho Mungu ni Jehova Jire. Kimcha Mungu ndugu yangu, kama yatima hautaachwa. Kimbele kunguru waliangiziwa na Mungu kuleta chakula, ndiposa nabii Eliya kapate kula na kunywa. Shida zako mpendwa, kimbele zimeangiziwa. Kimcha Mungu ndugu yangu, kama yatima hautaachwa. Si kawaida ndugu yangu kunguru kuleta chakula, lakini ni kwa sababu ya uwepo wake Mungu. Kwa chochote unachofanya muuzishe Mwenyezi Mungu. Kimcha Mungu ndugu yangu, kama yatima hautaachwa. Sifungukiwe na imani kama vile nabii Eliya. Manabii 450 walimpiga Elijah, idadi yao haikumtisha, kwani Mungu alikuwepo. Kimcha Mungu ndugu yangu, kama yatima hautaachwa. Uovu siku hizi hakika umezidi. Mungu anatafuta mwenye haki amtume. Swali ni, are you ready my dear? Kimcha Mungu ndugu yangu, kama yatima hautaachwa. Asanteni.